Yes, Ol Kalou. Rudisheni vitu ya wenyewe bana. Nyinyi hamjafanyia huyo jamaa poa. Hamjafanyia rais poa nyinyi watu wa Ol Kalou. Mmeletewa hadi meli, boat, mablanketi na ma mattress. Eh? Kwanza kuna mama nimependa sana hapa amesema yeye alikataa mablanketi na mamattress. Kuna wagonjwa hospitali wanafaa kupewa hizo vitu. Yeye amesema she does not deserve and alikataa. Huwezi pata Wakenya wazuri kama huyo mama. Those are the best that we have in this country. Lakini kweli tuseme tu Mungu anaweza kupatia akili ya kuwin elections kama ya William. William anashinda elections, ana MP Chesire akararua Chesire kofi kwanza, akakuwa MP wa Eldoret North 1997. 2002 akaingia mambo ya KANU, akapenya, akarudi bunge na KANU. One of the few people walirudi serikali na KANU. Wale wengine sisi tulikuwa tu PNU, Panua, tulikuwa tunaitanga PANU, oh, NAK, kumbe ilikuwa NAK kabla PNU. Used to be NAK. Tukapigia kina Ngilu, kina Wamalwa, kina Moody Awori, tukasema yote yawezekana bila Moi. President waziri Rais William Ruto akarejea, akarudi. Easy win. 2007 akajipata Pentagon. Akajiingiza ndani kidogo, kuna akasukumwa Hague. Haya. In the meantime he was solidifying his support in Rift Valley. Shika sisi kabisa, akatukamata kabisa. Kass FM na ule jamaa mrefu ule anaitwa Arap Sang ule the tall guy. Akaanza kuindoctrinate watu, oh, msipochungu, oh, mjipende nini nini. Lakini pia mimi nalaumu watu wa Mlima kwa sababu pia nyinyi mlichukua serikali 2002 mkatuangamiza, mkatuangamiza, na sasa tukaanza kujipenda, tukaanza kujijali. And everything that William Ruto was singing to us through the tall dude Arap Sang was music to our ears. That is how we were able to consolidate our community. And we became one of the most formidable voting blocs in the country. Shida tu nashangaa na huyu president wetu. Mungu anakupatia akili ya kushinda watu, kushindana na kina Uhuru na madynasty na nini na nini na nini na kutafuta mali. Lakini Mungu mbona alikunyima akili ya kutafuta marafiki wazuri, William? Mbona kweli asikupatie uende utafute ule jamaa ulifuta kazi wa ADC William Kirwa? Mbona Mungu asikupatie akili ya kutafuta Kipruto Kirwa, muongeleshe tu. Ni njaa, ni njaa. Kwani Kirwa ni njaa tu. Ile mali yote alikuwa amenunua akiwa waziri wa agriculture ameuza yote, mashamba yote, matrakta yote, kila kitu aliuza. So huo ni njaa. But he's still one of our finest sons. Franklin Bett. Ile barabara tunazunguka nayo huku Nandi huku kote huku Kabiyet, Mosoriot, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kutuwekea hiyo barabara kwa system. Franklin Bett will forever be remembered as one of the key pillars wa serikali ya Kibaki. And even going back to Moi, Franklin Bett is a great man. ZK, Zakayo Cheruiyot, very brilliant guy. Gideon Moshoeu, hata unaweza acha huyo tu akae nje. Bure bure hiyo ghasia ghasia hiyo tu. Mtu ya baiskeli ya baba. What I'm saying ni William, kia mene chebo kwakwainik chu kuket merkwete chu ngot Murkomen eng yu ke yani Bongo hivi watu walikuwa wanapiga kampeni ya Ol Kalou wanajaribu kutetea UDA. Kina Murkomen walikuwa wanapiga supremacy war ya 2032. Oh, sijui kingpin, oh, sijui nini. Oh, Mandago alionekana na William, oh, Mandago alisijui, oh, Mandago, Mandago. Mandago akikoa wanajikojolea wote. Eh? Na shida ni moja. Nyinyi mnajua mmetukosea nyinyi, sisi kama Wanandi. Mnajua tu mmetufanyia madharau. Na nyinyi watu wa Kipsigis mwenye mmekimbia juzi kwa Munyoro, you guys are not being fair. Mko na Davis Chirchir, mko na William Ruto mwenyewe ni Kipsigis. Sisi Wanandi tunavumilia tu. Na tunalala na huyu kijana yenyu tu, huyu William yenyu hii anatuibia ibia hapa, tunavumilia. Na nyinyi mmekimbia kwa Munyoro. Outi ole neng'wong lakwet kemuitoi lakweng'wong achek Nandiek. Makitinye kot ko makitinye waziri, nekitinye kekure Felix Koskei kakile konyi kesomonchi eng Nandi William. Kole Felix kaikas kole woi yes sir. Ingen le ichi neo kole woi kakimokongen Tarus. Tarus.
Tuguk tugul chebo Nandi ketebenen yes sir, woi sir. Anyway, kilen kongoi Kiptarus kine ngoibwech in project nobo Karen no wendi akoi Chepkiit. Olobo reserve kabisa ko kiboiboen kazi, kazi inaendelea vizuri, 1.6 billion, 1.7 billion. Kiboiboen eng notok. Becho nyiketech becho. Manae ale bechu nyikeyoe irrigation amu beekab Karen ko chafu kabisa. Meche kisub kabisa bechu eb Karen chu akoi silangeshek chebunu Uasin Gishu barak olin kele ng'ete ano. Tameche keweke upstream ap kitilil bechoto korok amanyikinaka biik. Abu oiyo to to to. Ongot ndakiun chebo Karen ii. Akorusa mwenetab korko iyoroke.